Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwata al-iman, wafuatiliaji wetu wapendwa wa media yako pendwa Huda Online TV, ambayo inakuletea vipindi mbalimbali, vipindi ambavyo vinazungumzia mustakbal au hali ya dini yetu ya Kiislamu, kwani hii ndiyo dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaihitaji, kwani hii ndiyo dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kwa ajili ya kuongoka kwetu na kuokoka katika moto wa Jahannam. Ikhwata al-iman, leo tunatoa nasaha kwa moja katika mashehe ambao tunawaona bado hawajafahamu ni ipi nafasi yao, na ni Shekhe Yusuf Abdi. Juzi juzi tu alikuweko Zanzibar na kamsifu sana Sheikh Salim Sabah. Si vibaya kumsifu mu'min, kumsifu mu'min mwenzake, lakini uwe na heshima pale unaposifu na ukawa unataka kuzunguruka na ukawa una lengo la kugeuka upande mwingine kwa ajili ya kuponda. Sheikh Yusuf Abdi, umesema kwamba Sheikh Salim Msabaha yeye ndio ana dhakira mzuri na ni mufkir, ni mtu ambaye anafikiri vizuri. Naweza kukubaliana na wewe katika hilo, lakini siwezi kukubaliana na wewe pale uliposema kwamba waliobakia au hao wengine ni wapiga makelele.
Kama mimi nakalia kiti kinachokaliwa na Sheikh Salum Sabbah. Allahu akbar. Hii kwangu ni fursa adhim na ni historia. Mungu amhifadhi Sheikh wetu. Nilipata kuonana naye mwaka jana, niliswali huu msikiti. Kwa bahati nimefika mwisho mwisho, alikuwa shamaliza darasa yake. Tukakutana nje pale, tukasuhubiana kwenye gari, mimi na yeye, nafikiri na Sheikh Jamal, kwenda nyumbani kwake. Basi nilipata ule muda kidogo kukaa kwenye gari, tukawa tunazungumza. Nilimuona ni katika wale nawadir, yani watu kidogo leo wenye fikra nzito, wenye kupiga kelele leo ni wengi kama kina sisi, lakini wenye kuzungumza kwa hikma na uelewa na fikra ni wachache. Sheikh Salum naweza kumuita mufakkir. Kulingana na ule muda mchache nilisuhubiana naye, nilimuona na vitu vingi sana.
Hilo siwezi kulikubali. Nitalikubali kwa sharti moja, useme kwamba mpiga kelele ni wewe.
Wenye kupiga kelele leo ni wengi kama kina sisi. Wenye kupiga kelele leo ni wengi kama kina sisi. Wenye kupiga kelele leo ni wengi kama kina sisi, lakini wenye kuzungumza kwa hikma na uelewa na fikra ni wachache.
Sasa kama ni mpiga kelele bora, wewe ndiye mpiga kelele, lakini usiwaite mashehe zetu kwamba ni wapiga kelele. Wewe ndiyo mpiga kelele wa aina mbili, wa kutetea bid'a na unayeimba nyimbo ukisema sijui ni anashid, sijui ni jambo gani,
Hapa ni nyumbani kwako karibia, mama wa imani, Rais Samia.
na unapanda masteji mbalimbali. Kwa hiyo wewe jina hilo ndo linakufaa, wala usimnasibishe mwingine yeyote asiyekuwa wewe. Kwa hiyo nasaha zangu ni kwamba ukitaka kusifu, angalia vya kusifu na uangalie yule ambaye unataka kumponda. Ukija katika masala ya sigha, kuna sighatul umum, kuna amun urida bihi al-khas na khasun urida bihi al-am. Kwa hiyo wewe hapo ulipokwenda ni am urida bihi al-khas, wewe ndiyo haswa kwamba ndiye mpiga makelele, na umekuja kujitangaza mbele ya awamu kwamba wewe ni mpiga makelele.
Wa kutetea bid'a, na vile vile wewe ni mpiga makelele wa kuimba kama ikhwata al-iman mnavyomuona. Hayo ndiyo mambo yake.
Pepo ya duniani mama alonitaka milea, taikutakia jema.
Kwa hiyo hizo ni nasaha zangu kwamba ukitaka kusifu uwe na mipaka, sio umepewa majlis kukalia hapo tena ukalewa ukakosa maneno ya kuzungumza mbele za watu. Kwa nasaha hizo fupi, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wallahu almusta'an.